Bana we, nipo katika bustani ya Jeevanjee katikati mwa jiji kuu la Nairobi, na bila shaka naungana na wapenzi wa mpira wa miguu kwa maana wana michezo katika harakati za kudadavua yote ambayo kwa hakika anaendelea katika malimwengu ya soka, na bila shaka watakuwa wanatoa maoni yao kadiri ya jinsi tutakavyozidi kufanya mazungumzo. Niite Bonga Boli Michael Were Mohosia, ila nipo hapa na mzee wa kazi ananiambia yeye ni mshabiki wa kupigiwa mfano, lakini zaidi ya yote mojawapo ya timu ambayo kwa hakika inafanya makuu katika mji wa Manchester. Unaitwa nani na unashabikia timu gani?
Naitwa kwanza Manda Bosco. Kuangalia Man City ilivyochapa timu kama Real, ikachapa timu kama Bayern. Ukiangalia mchezo ya leo kati ya Man City nani Man U na Man City, kuangalia Man City naishabikia, kuangalia nguvu yake na nini na wachezaji wake, naona na uzoefu wake, naweza ona kama Man City leo inaweza ikamchapa Man U, japokuwa ndio mpira udunda mpaka dakika 90, lakini naangalia kama Man City leo inaweza kupata ushindi leo.
Unazungumzia Manchester City, lakini katika kuzungumzia Manchester City, baadhi ya wachezaji ambao wanakuchagiza kuona kwamba Manchester City ina kikosi bora zaidi ya Manchester United. Manchester United yake Ten Hag ambayo ni ya moto kweli kweli.
Man City ni ya moto, hata vile vile Man U nayo vile vile ina wachezaji bora. Lakini kuangalia jinsi tulivyoona Man City siku zilizopita, timu kubwa ambazo tulikuwa tukiziogopa inamchapa kama Real magoli 4-0, ikamchapa Bayern goli 3-0. Hata tukabaki tukishangaa. Naona kweli Man City ni timu bora hii msimu ya leo. Kama itachapwa inaweza kuchapwa mwaka kesho, lakini leo naona kabisa Man City hii ni mwaka wake.
Unazungumzia Manchester City na ni FA wanakwenda kukutana na Inter Milano ya Italia katika fainali kuu ya UEFA Champions League. Unaifahamu Inter Milan vizuri?
Mimi naifahamu.
Je, nani atatakata katika fainali kuu?
Kati ya Inter Milan na Man City zote ni timu kubwa, lakini kuangalia Man City, niendelee kushabikia tu Man City. Naona tu Man City hata kama Inter Milan iliweza kuchukua vikombe, lakini nasema kama hii ni msimu wa Man City leo.
Anasema ni Manchester City. Wacha nipige hatua. Kwanza unaitwa nani na unashabikia timu gani nchini England?
Mimi naitwa Chris na of course nashabikia timu kubwa, timu kubwa kabisa England, Manchester United, Manchester United. Sasa mimi ndasema hivi,
Wamejaribu ndio kuingia ndani ya nne bora na kusema la kweli wanahitaji pongezi. Kwa nini Manchester United?
Kwanza kabisa Manchester United nimeshabikia tangu nikiwa mtoto. Mimi si mtoto wa juzi, ukiangalia umri wangu mimi ni mzee sasa. Sisi huwa tunacheza mpira, tunacheza mpira mbovu, tuna win matches, timu iko hivi na vile, lakini mwisho wa siku nabakia kuwa shabiki wa Manchester, manake naipenda Manchester. Kuangalia mpira wa leo,
Fainali hii.
Fainali hii, najua Man City wana maplayers wazuri kutushinda. Naweza sema maplayer wa Man City wote ni wazuri kushinda wa Manchester, lakini kumbuka hii ni FA. Ndio Man City wajulikane, nafikiri walishinda Man U katika FA, ndio wakatengeneza jina,
Nyuma huko mwaka 2008 10.
ndio kitu kama hiyo. Na sasa sisi leo hivi hatusemi kwamba tunaenda kuzuia Man City kushinda treble. Hapana, tunataka kulipiza kisasi, kwamba tunataka kuonyesha kwamba Man U inarejelea ubingwa wake.
Aha.
Manake sisi ndio tulikuwa mababe wa Manchester, wale walikuwa ni wapiga kelele, lakini siku hizi wamekuwa hao ndio wanasema.
Baadhi ya wachezaji nyota katika kikosi cha Manchester United ni kina nani hao ambao kidogo unapoona wamepangwa kwenye kikosi wanakupa uhakika angalau wa kusajili matokeo chanya?
Kwanza pale anamwangalia Bruno Fernandes. Sitasema Rashford sana manake mechi kubwa kubwa kama hizi Rashford huenda anapotea potea, lakini sasa tutategemea Wale ambao wanaitwa unsung heroes kwa English. Manake hao ni maplayer wale si wategemea, uwategemei sana, lakini ukikaa mbaya watakuadhibu. Hao ni Bruno Fernandes, tunategemea player Amina mdogo, huu mdogo anaitwa Gamacho.
Garnacho.
Garnacho, kuna Garnacho na pia midfielder wetu Casemiro.
Casemiro, eh.
Casemiro, Amina, huyo ni player maker wetu ambayo bila shaka najua hii game ya leo hii lazima ataonyesha kwamba paoni za pesa alizosajiliwa nazo kuja Manchester kwamba zinatumika leo. Leo ndiye ataonyesha kwamba I'm worth this money.
Yaani ule kupagawa kwake kabisa leo hii ulionekana katika uwanja ule wa Wembley. Hivi unaonaje Manchester United kuelekea msimu mpya? Kwa maana msimu mpya na pia vile vile katika michuano ya UEFA Champions League msimu ujao.
Tuna mategemeo makubwa sana, manake sasa tumefaulu Champions League, najua kuwaleta maplayers, kununua maplayers, kusajili maplayers itakuwa rahisi kwa Man U na jina yenyewe vile ni kubwa na mapato tuko nayo ya kulipa, uwezo wa kulipa, nafikiri tuta attract maplayer wazuri sana kama Harry Kane. Harry Kane, kuna huyo tunamtaka Rice, anaitwa huyu wa Aston Villa, ukapteni wa Aston Villa. Hao ni maplayer ya Declan Rice.
Declan Rice.
Hao ni maplayer wawili tukiwapata, nafikiri Man U tutapiga hatua mbele na Champions League na vile vile Amina Premier League next season. Man City. Man City, Man City, Man City.
Arsenal wamejaribu msimu huu lakini kawatoka. Walipotelea wapi?
Arsenal maadui. Maadui wa Manchester Arsenal, lakini mpira mtamu kweli. Mimi si shabiki wa Arsenal, lakini mpira, hakuna timu ilikuwa inacheza mpira bora kwa hizo top ligi zote tano za Europe kama Arsenal. Lakini bahati mbaya mpira udunda, waliwachilia ligi, ligi kaenda. Kwenda next season, hawa maplayer wao wazuri huenda wakanunuliwa. Shida hiyo. Huenda waka-attract timu hizi kubwa ambazo ziko na pesa za kulipa. Manake Arsenal huwa inasemekana hawana pesa za kulipa wachezaji wazuri kama huyu Mnigeria Mwingland anaitwa nani? Kama Saka.
Bukayo Saka.
Bukayo Saka ndio hiyo. Sasa hao ndio wenye timu hiyo sasa. Hao ndio wenye timu. Sasa kwenda next season huenda wakapoteza maplayer wengi kushinda vile watasajili. Manake watu wanasema Arsenal iki remain hivi itatesa pia mwaka ujao ama msimu ujao, lakini sioni wakibaki hivi manake kila player anataka kushinda kikombe. Imeadhirika, this was their best chance and they never won it. Come next season timu zitakuwa nyingi. Kuna Newcastle ambao sasa wameingia top 4. Wanafanya rebuilding Tottenham ambao already wamekwanga top 4 siku hizo. Kuna Man U, kuna Man City, kuna Liverpool. Angalia hizo timu zote, sioni kama Arsenal next season watakuwa na nafasi mzuri.
Unazungumzia Manchester United katika ubora wao, bado tajiri hajapewa nafasi ya kununua. Je, ni Mwarabu ama ni Mwingereza? Maanake Marekani bado amekatalia timu.
Uzwe manake tajiri ambao tuko nao si washabiki wa mpira hasa. Hao ni wanabiashara. Mpira ni biashara, lakini hao ni wanabiashara wa nje, wanafanya vitu tofauti na mpira. Wanakuja tu kwa mpira ni kama kulazimishwa, ni kama by the way. Yeah, sasa mimi ningependa kama actually tungenunuliwa na Mwarabu, ningeona ingekuwa, manake Waarabu wananunua sana, Mwarabu acheki na pesa. Tukichukua Ratcliffe ambaye ni Mwingereza pia anapenda mpira, lakini sioni kama atafanya mageuzi sana Man U. Lakini tuchukue Mwarabu, tutakuwa kama tutanunua maplayers, tutasajili maplayers wazuri kama vile Man City imesajili maplayers wazuri, na tutakuwa na contest mzuri na Man City.
Napotaja Manchester City, bila shaka yule tajiri ambaye anaimiliki ndiye amekuja kwa ajili ya kuweka mpunga kwa kutaka kuinunua Manchester United, maanisha kwamba huenda pengine akanyoosha ni yeye kweli ama yule wa Newcastle, mmoja kati yao. Lakini yote 9 10, tuangalia sasa fainali ya UEFA Champions League, Manchester City akina KDB wanakwenda kupiga fainalini dhidi ya Inter Milano. Shilingi yako unairusha wapi?
Mpira mgumu kweli. Wanaitwa Nerazzurri ama wanaitwa nini hao?
Nerazzurri.
Azzurri. The Azzurri.
Wakina Lukaku wako huko.
Inter Milan kwa finali ya Champions League huwa ni wazuri. Actually naweza compare Real, I mean Inter Milan na Real katika finali. Itakuwa mpira mgumu. Ingaje on paper wanasema Man City wako juu, but Champions League naona ni kama Man City watapoteza huu mpira. Naona manake Man City luck, Man City wananga luck katika finali ya Champions League, na naona msimu huu pia huenda pia wakakosa hiyo luck.
Hii homa ya mpira wa Uingereza unaionaje?
Kwa majina anaitwa Noah Fula Nyongesa aka Baba Enoch. Nyumbani ni FC Leopard, ugenini ni Manchester United. Kusema kweli soka huwa inadunda. Lakini leo mimi namtamazia Manchester afanye bora zaidi, kwa sababu yeye hana kikombe kingine, hana kuogopa ati atapata majeruhi. Lakini Man City kwa akili yake anajua kuna Man City, kuna Lukaku amemngoja Jumamosi ijayo. So akienda acheze hivi hivi, De Bruyne atakanyagwa na Casemiro hapo, Kyle Walker asukume kidogo pale, sasa atakosa wachezaji. That's why mimi ninaona Manchester atafanya bora zaidi kwa mchezo wa leo.
Unapozungumzia Manchester United, hebu taja kikosi chako ambacho unaona kwamba ni dhabiti katika harakati ya kuonesha upambanaji katika ligi na michuano mbalimbali.
Pale mbele najua atasimama Rashford. Hapa kwa mabegani ni tumweke Garnacho, tukuje tumweke Bruno Fernandes pale, alafu tutakuwa na Bissaka, tukuje tukue na Luke Shaw, tukue na Lindelof na pia Varane. Hao ni wale wachezaji wakisimama hivi. Sioni Man City wala najua Man City ukitaka kuwaweza kila mara usicheze mpira wa kukimbia mbio. Simama uwangoje na utume mtu mmoja ama wawili mbele. Na ndio maana kwa ile mpira ya ijayo ya Jumamosi mimi ndasimama na Inter Milan. Kwa sababu ukiangalia Yes.
finali ya UEFA Champions League hiyo.
Ukiangalia vile mwana Inter anacheza, hiyo ni mpira mwana City hawezi. Mwana City anataka ukuje kama Arsenal venye anakuja. Tokeni wote mwende mtafute goal. Wakati anakuja De Bruyne anaangalia Haaland ako wapi, anasukuma kitu kinaingia ndani. Lakini akikuja mmeweka ukuta kidogo, mmesimama, kupita inakuwa shida. Na ukiangalia venye mwana Inter anacheza, anacheza long balls. Nimeangalia juzi wakati wanacheza na Atalanta na AC Milan, mipira zinasukumwa long balls before hao warudi, kitu iko ndani. So ndo mimi naona kwa hizi michezo mbili mwana Man City anaweza poteza zote.
Umetaja Manchester City na Pep Guardiola anasemekana anachosalia kutekeleza pale England ni kubeba ubingwa wa UEFA Champions League. Hili kwa hakika unamfutilia mbali, manake amebeba akiwa na FC Barcelona, ameikosa ndio akiwa na Bayern Munchen, lakini katika ile mitinga finalini Pep Guardiola wa moto kweli kweli, manake ana mafanikio makubwa. Hauoni kama wale wapinzani wao kwa maana Inter Milan watakuwa ni timu chekea tu?
Wacha nirudi nyuma kidogo. Nilisema huu mchezo wa leo kama Man City angekuwa na mchezo Jumamosi ijayo na Inter Milan, mwana Manchester angekuwa kwa shida sana. Kwa sababu gani? Huyu angerusha silaha zake zote. Lakini hata akirusha silaha zake zote anajua kuna yule ananingoja kule. So lazima akuwe wa makini sana. Na ukiangalia mwana Man City alipigwa na Chelsea. Nikikombea hali ya mchezo saa hii Chelsea na Inter Milan, Inter saa hii ni moto. Ni vile sisi wa Kenya tuangalie mpira za Serie A. Tunaangalia mpira za Uingereza, lakini enda kwa YouTube wale mashabiki, fuatilia mipira za Inter Milan uone venye zile vitu zenye kina Lukaku wanafanya huko, utaona mwana Man City ako kwa shida zaidi. Ukiangalia Pep Guardiola anataka kile kikombe cha masikio marefu. Hiyo ndio Man City inataka, kwa sababu imechukua FA, imechukua ligi, imechukua Carling Cup. Ile jina wale wanataka ni kikombe cha masikio marefu. That's why unaona mchezo kama wa leo, yes, lazima acheze kwa sababu alifuzu, lakini akili yake mingi itakuwa kwa mchezo wa masikio, kikombe cha masikio marefu.
Nani anamzuia Haaland kimbunga huyu?
Haaland ukitaka kumweza, ule mwenye anampatia mpira simama naye, achana na Haaland. Haaland aende kutafuta mpira, yeye anarushiwa mpira. Wewe simama na mwenye anapatia Haaland mpira, utakuwa umemkata miguu. Simbo.
Shika De Bruyne pale ama kina Bernardo hapa, umemaliza mchezo.
Suppliers.
Yeye atasimama kule anakimbia anarudi, vile uliona Madrid alikuwa na Real Madrid hata kama walishinda 4-0. Haaland ni kama alikuwa karibu afunge lakini hakufunga. Wale wanampatia mpira hao ndio shida, si Haaland mwenyewe. Kwa sababu ukiangalia mchezo wa Haaland ukifuatilia vizuri, yeye haendi kunyang'anya mpira. Yeye anangoja pale, ni goal machine yes, but anangoja apatiwe. Sasa wewe kata ile pipe inapatia Haaland mpira, utakuwa umemaliza Haaland.
Ligi ya England, ligi ya Uhispania, ligi ya Ufaransa, Ujerumani na Italia. Unazungumziaje kuhusiana mataifa haya yote kwa namna jinsi wamefanikisha mambo na taasisi nzima ya mpira wa miguu?
Au uzuri au ni wako na academy. Ukiangalia mtoto kama wa Cristiano Ronaldo sasa hii, ukiangalia video vile vitu zinafanya ni vitu za maajabu, kwa sababu mtoto anaenda kusoma soka. Acha na Kenya hapa, unaenda unapiga pasi, unaona imefikia yule, unavaa kiatu unasema unaweza cheza soka. Au shida zao wame invest kwa academy. Mtoto kama ako mdogo already anajua nikisimama hapa hivi ndio napiga mpira. Hii ni makosa. Hasira kwa mpira ni makosa. Hapa hii zetu za Kenya, umechenga mtu anasema okay umenipita, anakukanyaga, unapewa red card, unapoteza mchezo. So hao ni discipline inaanza na academy. Ndio ambalo hilo ndio jambo Kenya ambalo hatuna.
Mkataba wa Messi umekwisha PSG, mkataba wa mlinzi wakati huyu hatari Ramos umekatika. Messi aingie Uarabuni achukue senti za Mwarabu ama aelekee Marekani?
Unajua wanasema kila mara mula nyama ndio huwa anachagua gani imependeza macho. Sasa hiyo mimi kumchagulia itakuwa ni makosa, but ile soka yenye sasa kuna pesa mingi ni Uarabuni. Amerika ziko but pia Uarabuni. Sasa afuate Ronaldo aende, kwa sababu kwa unalipa kwa dakika. Ukisema kila dakika utakuwa unasoma kwa uwanja, wewe unapewa paundi 50. Sasa yeye mwenyewe kama mla nyama angalie, lakini mimi niliona kwa sababu ya miaka pia, unajua soka pia huwezi cheza 60, miaka 60 iko na muda, kuna injuries zitakuja. So ili kufanya pesa ikue mingi kuongeza, aende Uarabuni ambao kuna muhela.
Lakini hawana shida na pesa. Pesa ni sisi ambao tuna shida na pesa hapa. Mbona waende Benzema mwenyewe pia anasemekana pia anaelekea upande wa pili huko.
Lakini kila mara hazitoshi. That's why unaona wanatafuta, that's why unaona anavaa short anaingia uwanjani. Zingekuwa zinatosha angekuwa kwa nyumba. Yes, so mimi kama ni kwenda aende Uarabuni. Yeah.
Bila shaka maoni ya mhusika mkuu hapa kuhusiana na taratibu zote. Wewe unapenda michezo ya riadha. Faith Kipyegon hapo jana amevunja rekodi katika mbio za mita 1500. Kwa nini tusiachane mambo ya mpira na tukumbatie riadha? Manake inaonekana tunapenda riadha zaidi ya mchezo wa mpira wa miguu.
Kwanza kabisa kama jina anajulikana kama Michael Isaac Wafula ama aka Mr. Pozman, yani Liverpool damu. Hapa Kenya sisi watu wetu ni kama tumeingiwa na siasa. Serikali haijakuwa, imekuwa dhaifu kwa wanariadha, maana tupo shupavu, wanariadha wapo wazuri, lakini wanaegemea tegemea jina lako liko wapi, nani yuko pale. So wapata pia ni vingumu wanariadha wetu kusonga mbele.
Umesema wewe ni mwana Liverpool. Liverpool walipotelea wapi? Manake sio Liverpool ya moto kina Mane. Liverpool ilibeba taji la EPL na UEFA Champions League. Mlipotelea wapi hata hivyo?
Kwa ufupi niseme hivi, wakati si wetu. Wakati wetu ulikuwa ule wakati unajua kila mzimu uko na wakati wake. So wakati huu ulikuwa wakati wa Man City. Ndio mimi najua hao ndio watakaopokea. Angalau si kidogo tulikosea kidogo tukawachanganya wale wa jamaa wanaitwa Arsenal. So hapo ndio Arsenal pia hao msukosuko ya kwao ilianzia kwa Liverpool. Sasa sisi tunasema haikuwa wakati wetu, lakini tunashukuru, tunapenda timu yetu.
Baadhi ya wachezaji ambao unaona labda pengine msimu ujao watakuwa na manufaa kwa faida ya Liverpool.
Kwa sasa hivi siwezi nikasema lolote hapo hivyo.
Kina Salah.
Jo Salah naye huenda pia akauzwa. Huenda akauzwa.
Kwa majina naitwa Kevin Shikanga Wanjala ama aka Striker Pili. Southampton Southampton tukiangalia imekuwa timu nzuri kwa Premier League, imecheza vizuri tukiangalia hata by the way, unasikia timu ambayo sana sana hutoa timu kubwa pale mbele ikiongoza ligi, most of the time naonanga ni kama hiyo ndio inashushwa daraja. Ninapozungumzia yani unakuta hapa kama hii Southampton. Kuna last season pia tutakuwa tunazungumzia hii timu ambayo ilishuka. Unakumbuka vizuri sana West Brom. West Brom wakati ilikuwa inanyorosha Chelsea mabao. Okay, kwanza mimi ni shabiki wa Chelsea. Mimi ni shabiki wa Chelsea, ndio tumeathirika mahali pabaya, lakini tunasema kandanda haina mwenyewe ama vipi?
Mna kocha mpya Pochettino.
Pochettino ni mtu ambaye ako na mazoea sana, uzoefu hapa EPL, manake alikuwa mkufunzi wa Tottenham pale mbeleni, ndio huyo ameweza kwenda PSG, Paris of Saint-Germain kule Ufaransa, pia akaweza kuchukua, na ndio huyo baadaye ameweza kurudi pale England kwa Chelsea. Na najua ni mzoefu sana, na ninajua hata vile ametaja kikosi, manake ukimwangalia amesema anataka kufakia pale uchafu wote ili aweze kuingia na new management. Manake naona amefanya kule team pale ambayo anazaliwa kule Argentina. Manake umeona nini wachezaji wengi ambao amesajili ni kule maeneo ya Argentina. Anataka most of the time wa Argentina ndio watakuwa wanafika pale Chelsea.
Tunaangalia Chelsea ambayo kwa hakika imekuwa na msukosuko mkubwa, wamemaliza hata ndani ya nje ya 10 bora, na hilo tutazungumzia baadaye. Tuzungumzie timu ambazo zimepanda daraja, Luton ama Luton, kwa inategemea unaionaje, na pia vile vile wamerudi wakina nani, Burnley wamerudi katika mchakato mzima wa kuweza kupambania nafasi katika ligi kuu ya England. Hivi uwezo wao kwa namna jinsi wanavyokuja, je, watafua dafu?
Bila shaka Mr. Were, ukiangalia hizi timu zenye zimekuja, most of the time huwa tunaangalia timu yenye imetoka kule League 1 huko chini. Hizo timu zikikuja, manake hata unakumbuka hii Nottingham Forest. Forest haikukuwa championship, manake ilitokea kule chini, na nakumbuka sana iliweza kumnyanyua mwana Sheffield United ambaye aliweza kuwa pale maeneo ya championship, na baadaye akafanya nini, akaweza kupanda ngazi na akaweza kukuja huku Premier League. Na vile vile tena ukimwangalia mwana Leeds pia, Leeds hakukuwa mzoefu sana kwa championship, manake wakati alikuja na akaweza kumpiga. Maana ukiangalia mimi kwa mtazamo wangu, timu ambayo inakuja kusumbua sana hapa EPL pe mwana Luton. Luton, manake Luton ukimwangalia experience yake, manake alikuwa hapa nini, alikuwa Premier League, baadaye wakashushwa wakaenda Champions League, wakatoka huko wakateremka bado. Na ndio hao wameweza kuchikakamua, ndio hao wameweza kurudi tena Premier League. Najua hao ndio kama kulingana na ubashiri wangu, hao ndio najua wataanza na Liverpool, vyenye shabiki wa Liverpool hapa amesema, najua hao ndio watapewa Liverpool. Na kumbuka hiyo game Luton itaweza, manake timu zenye zinatoka kule relegation, manake ukimwangalia Leeds alikuja na aliweza kumpambanisha sana, aliweza kumsumbua Liverpool. Alafu vile vile mwana Nottingham Forest pia ndio yeye amekuja na ameweza kumsumbua sana Liverpool. Vile vile kwa ubashiri wangu Luton na Liverpool, Luton.
Tunamuona wanamchezaji mmoja anaitwa Adebayo. Yupo mwingine pia vile vile kwa jina Oshe katika harakati za kuonyesha mwamba wao. Je, quality ya wachezaji ambao wanatoka katika ligi daraja la chini, je, watastahimili makali ama uzito ambao unaoshuhudiwa katika ngazi za juu?
EPL, kumbuka EPL ni kitu iko na pesa. Na unakumbuka sana timu ikitoka kule chini inakuja kuchikakamua ili izefanye nini? Iziweze kurudi. Maana hata ukiangalia timu zenye zimekuja last season, hakuna mwenye amenini, manake hizi zenye zina nini, hizi zenye ziko kwa zimezoea Premier League, hizo ndio tunaona zinashuka. So ukimwangalia Adebayo ndio ni wachezaji ambao wamekuwa wazoefu, manake unakumbuka hiyo game yenye wamecheza na Coventry. Manake wamecheza mpira mzuri sana, wameonyesha kwamba wakikuja kwenye Premier League najua watakuwa wanafanya vizuri sana.
Mchezaji bora wa msimu EPL ni nani? Kocha bora wa msimu wa EPL kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu kochi nini naweza mpatia De Zerbi wa Brighton.
Manake ukimwangalia huyu jamaa ameweza kusumbua sana na ameweza kusumbua sana hizi timu kubwa. So mimi kwa mtazamo wangu, achana na hizi nini zote, nampatia De Zerbi. Ya huyo ndio namuona kama coach, the best coach for this season.
Mchezaji bora?
Mchezaji bora EPL, Kevin De Bruyne. Manake ukimwangalia Haaland ndio tunamuona ni kijana mzuri sana. Manake hata ukiangalia game ya leo ni Manchester United wanapatana na Manchester City ugani Wembley. Na ukiangalia hizi timu zote ni timu ambazo zinatoka mahali pamoja. Hizi ndio unapatanga like hapa Kenya tunasema Gor Mahia na AFC Leopards mashemeji derby. Wakipatana, ukiangalia most of the time, mimi wakati nimeangalia derby, angalia mtu ambaye akawei mwenye yani ndio game inachezewa pale pale England, uwanja mkubwa wa Wembley, lakini unamwangalia Man City ni mtu ambaye amehost, yeye ndio the host, amehost hiyo game, na ukimwangalia Manchester United yeye ndiye ako kama mgeni, na hizi timu ni timu ambazo zimezoeana mchezo fulani inacheza. Manake ukiangalia ligi wakati wamecheza last season venye imeisha, ukimwona Manchester City Etihad aliweza kumnyanyua mwana City mwana United mabao 6-3. Wakakuja Old Trafford, Man United ikashinda mabao 2-1. So leo nikiangalia hiyo mechi vyenye nimeiangalia kwa mtazamo wangu, ndio Manchester United hii ndio game yake ya mwisho ambayo inaenda kucheza, ni mechi yake ya mwisho. Manchester City kuna kitu wameona pale mbele, so akili yao ukiangalia wako pale wanaangalia kombe la masikio marefu kule nini Ulaya. So mimi kwa mtazamo wangu hii match Manchester United na Man City draw.
Naam, maoni ya wapenzi wa mpira wa miguu na hususan mchezo wa kule Ulaya EPL, kila mmoja akitoa kauli yake. Je, nani anabeba taji la FA, Manchester City ama ni Manchester United katika uwanja ule wa Wembley? Lakini pia vilevile tutakuwa tunaangazia kuangalia upande wa pili, vipi fainali kuu ya mchuano kati ya Manchester City na AS Inter Milan katika harakati za kujua atakayebeba ubingwa wa UEFA Champions League katika eneo hili, maanake ni bustani ya Jeevanjee. Niite Bonga Boli Michael Were Mhusia wa Habari 254.